Kuna mtu amepotea. Kama kuna mtu amepotea, nani amepotea?
Amen.
Na mtu amepotea huko kwao siku nyingi. Nani ana mtu? Nasikia upande huu kuna mtu amepoteza mtu na waelewi yuko wapi wala hawajawahi kuona kaburi lake. Yuko wapi huyo?
Ni mimi hapa.
Can I prophesy?
Profesa.
Ni wewe hapo. Unataka Mungu afanye nini?
Amrudishe mdogo wangu.
Amrudishe mdogo wako.
Ndiyo.
Kumbe ni mdogo wako. Anarudishwa.
Amen.
Pigie Yesu makofi.
Mama, ni mara yako ya ngapi kuniona mimi hapa?
Hii ni mara ya pili nilikuona Chalinze ulivyokuja tarehe 20.
Ah, ulinionaga Chalinze. Nimewahi kuongea na wewe?
Hapana.
Ulinisimulia mdogo wako amepotea?
Hapana.
Anaenda kurudi soon.
Pigie Yesu makofi. Profesa.
Na chochote ambacho kinawatesa watu wa kwenye familia yako wewe hakitakutesa.
Amen.
Na naona hauna amani.
Sana kabisa.
Naona ni mtu wa huzuni sana.
Sana kabisa.
Na pia Mungu ananiambia anaenda kuiponya afya yako.
Amen.
Chochote kinachoendelea kwenye afya yako Mungu anaenda kukuponya.
Amina baba.
Na Mungu anaenda kukupa furaha na kicheko.
Amina, amina.
Na huyu aliyekuwa amepotea utashangaa.
Amina.
Kuna taarifa utazipata siku za karibuni.
Amina.
Go deep. Pigia Yesu makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu yupo katikati yetu. Mungu yupo katikati yetu.
Amen.
Mungu yupo katikati yetu. Can I prophesy?
Professor.
Nataka nikutabiri. Wenyewe umeingizwa. Naona kuna mtu ambaye alikuja. Huyo mtu alipokuja kwako yupo connected mahali.
Amen.
Na kuna vitu alikuwa anavifanya naona viona kabisa.
Amen.
Na baada ya huyo mtu kuondoka kwako, naona kuna hali ngumu imeingia ya kiuchumi ambayo sio ya kawaida.
Amen. Kweli.
Huyo mtu alikuja kwa kazi maalum kutokea, yani amepewa direction na wewe.
Ni kweli.
Naona kuna muda alikuwa anafanya mpaka ibada.
Ni kweli.
Yaani sio ibada ya maombi. Kuna wakati alikuwa anaongea mahali amejifungia peke yake. Anafanya vitu, yani vitu ambavyo ulikuwa uvielewe.
Ndio.
Ni kweli au sio kweli ili nione?
Ni kweli mama.
Sasa Mungu ananiambia kuna kitu inabidi kifanyike ili kuvunja hayo maagano.
Ndio.
Kuna maagano, kuna maagano, kuna maagano. Kuna maagano.
Professor.
Can I prophesy?
Professor.
Ah, mama nitaka nikutabirie sasa umekaa hapo unaogopa. Lakini kuna kitu Mungu ananiambia. Umetokea wapi?
Kihesa Kilolo.
Umetokea wapi?
Kihesa Kilolo.
Unataka Mungu akufanyie nini?
Nifungue macho.
Akufungue macho. Unaamini kuwa unaenda kuona leo?
Naamini.
Mungu anaenda kufungua macho na utaona. Kwa hiyo unapokaa hapa ibadani, ondoa wasiwasi, kwa sababu naona una wasiwasi sana. Ondoa wasiwasi. Mungu hayupo kwa ajili ya kuexpose mambo mabaya ya watu. Sijui mnanielewa? Sisi hatuko kwa ajili ya kuexpose mambo mabaya ya mtu. Hicho unabii hauko hivyo. Sio hata kama Mungu akisema uwezi ukasema kila kitu. Kuna hekima ya Mungu inabidi uitumie. Kwa hiyo kuna watu wengine unasogelea kumtabiria, ukimtajia tu jina, kuna wengine walikataa hadi majina yao. Sisi hatuwezi kukwambia sijui wewe umeiba, sijui wewe mchawi, sijui wewe umefanya. Hapana. Sisi tupo kwa ajili ya kuwasaidia watu. Ukiona Mungu anafunua kitu cha nyuma, anaiongeza imani yako ili aweze kukusaidia.
Yes.
Ananiambia kuna kitu unatakiwa kufanya.
Amina baba. Ndio.
Kitu chenyewe nimeambiwa kuna vitu unatakiwa kuamua lakini umekosa maamuzi.
Ndio mama.
Yaani wewe unatamani kuamua, kuna kitu unatamani kuamua lakini ni kama uko njia panda.
Ndio.
Yaani hauna maamuzi. Lakini ushindi wako upo kwenye maamuzi yako.
Nisaidie mama.
Mungu ameniambia nikwambie kwamba ushindi wako upo kwenye maamuzi yako.
Amen.
Unatakiwa kuamua.
Amina.
Unatakiwa kuamua.
Amina.
Na pia Mungu ananiambia kuna mtu mmoja. Huyo mtu ni mtu wako wa karibu.
Amen.
Alikuwa mtu wako wa karibu sana.
Amina.
Lakini kwa sasa hivi sio mtu wa karibu.
Amen.
Na huyo mtu ameenda mbali na wewe kwenye akili zake na kwenye ufahamu wake.
Lakini Mungu ananiambia hivi, atakutafuta.
Amen.
Kuna vitu sio atakutafuta kwa ajili ya kuwa na wewe.
Amen.
Hata kama atataka kuwa na wewe, hapo mimi sijui, Bwana hajasema.
Amen.
Lakini atakapokutafuta kuna vitu ataanza kutoa kwako.
Amen. Amen.
Sijui unanielewa?
Amen.
Unanielewa? Sitaki kuweka wazi sana.
Nimeelewa.
Umeelewa eh? Huyo mtu kuna malaika atamsurutisha. Naona kuna hela anatakiwa kuzilipa.
Amina.
Kuna hela anatakiwa kulipa, si ndio?
Amina.
Atalipa.
Amen.
Japokuwa atakuja kwa gia ya kutaka tena msaada kwako.
Amen.
Wewe unanielewa sana.
Amen. Amina, nimeelewa.
Lakini kwa habari ya msaada mimi Mungu hajaniambia chochote. Kwa hiyo kama sijui.
Amina. Amina mama.
Ila wewe vile vingine atakavyoingiza, vinavyomuhusu, kuna vitu ni wajibu wake kuvifanya. Mungu ananiambia kuna vitu usilie. Yaani ni una vitu unateseka sana sana. Kwa sababu yeye kuna vitu anatakiwa kufanya afanye.
Amen.
Na kama Bwana aishivyo, anaenda kufanya.
Amen.
Atafanya.
Amen.
Lakini pia kuna watu wa karibu na huyo mtu. Naona wanakufuatilia sana. Yaani wanakufuatilia sana mpaka wewe unashindwa kufanya maamuzi ambayo unatakiwa kuyafanya.
Professor.
Mungu kama Bwana aishivyo, kila anayekufuatilia utakuja kushuhudia hapa.
Amen.
Usiogope, Mungu amenipa maelekezo yako. Na ninavyofungua hivi macho nikakuona, Mungu ameniambia fanya maamuzi kama ambavyo anakuambia ufanye maamuzi. Lakini yule mtu ambaye unateseka naye usianze kwenda kwa habari ya kumshtaki kwanza.
Amina.
Kwa sababu atasema wewe unatumia cheo chako kumnyanyasa.
Amina.
Sasa Mungu ananiambia hivi, yeye yani umeshamshtaki kwake.
Amen.
Yeye mwenyewe naona ataingiza ada za watoto, ataingiza, naona fedha, atakupigia simu.
Amen. Pigie Yesu makofi.
Umetokea wapi?
Igingilani.
Igingilani.
Ndio.
Naona mama kilichokuleta hapa kanisani. Mungu ananirudisha wiki mbili au wiki kuanzia wiki mbili nyuma hapo.
Ndio.
Narudi hapo naona mama ulikuwa umelala.
Ndio.
Naona uliota ndoto.
Ndio.
Lakini ulimwota Prophet Bruno.
Ndio.
Ni kweli au sio kweli?
Ni kweli.
Yaani naona na ulikuwa unahangaika, yaani naona moyo wako unahangaika.
Ndio.
Kuna kitu unasemeshwa na Mungu kuwa kwa Prophet Bruno kuna msaada wako.
Ndio.
Ni kweli au sio kweli mamangu?
Umesema?
Na naona moyo wakati umeona hivyo ukaanza kuhangaika kumtafuta.
Ndio. Ni sahihi.
Ni sahihi?
Ndio.
Unataka Mungu akufanyie nini?
Nataka Mungu afungue watoto wangu kimasomo na kiuchumi.
Mungu anaenda kukufungua moja kwa moja.
Amen.
Sio kwamba ulikuwa unatakiwa kuwa hivyo ulivyo. Lakini naona ulipishana na mtu ambaye alitakiwa kukufikisha mahali. Prophet Bruno amepewa uwezo wa kukufikisha mahali unaenda.
Ndio.
Amen.
Sijui watu mnanielewa.
Amina.
Kuna madaktari wengi sana.
Amen.
Kuna daktari wa UTI, kuna daktari wa HIV, kuna daktari wa typhoid.
Oh yes. Amen.
Sio kila daktari anaweza kufanya chochote. Sijui unanielewa. We una ugonjwa wa wanawake, unaenda kwa daktari wa moyo.
Amen. Amen.
Pole, utakufa.
Go deeper. Prophesy, man.